Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC Wakili Boniface Mwabukusi ni miongoni mwa Watanzania waliojitokeza Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam Jumatano Septemba 10, 2025 kusikiliza mwenendo wa kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Wakili Tundu Lissu. Kesi hiyo inayosikilizwa chini ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na Jaji Ndunguru leo inasikilizwa kwa siku ya tatu mfululizo kufuatia mapingamizi yaliyowekwa na mshtakiwa. Sasa kama unakumbuka pia jana kuna hali ya sintofahamu ambayo ilijitokeza, baadhi ya viongozi wa Chadema wakidai kwamba kuna makachero wa polisi ambao wameingia na kujaza nafasi za wanachama wao, hali ambayo inawanyima wao kufuatilia kesi ya mwenyekiti wao. Sasa pia rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC Boniface Mwabukusi amechukua timu yake leo na kuzungumzia kuhusiana na hiyo issue, yeye kama mtaalamu wa sheria lakini pia ni rais wa Chama cha Wanasheria Tanganyika TLC, anasemaje kuhusiana na haya madai ya Chadema kwamba makachero wa polisi wamekuwa wakijaza nafasi wakati wa usikilizwaji wa kesi ya Lissu, hali ambayo inawanyima nafasi wanachama na viongozi wa Chadema kufuatilia shauri hilo mubashara mahakamani. Huyu hapa Boniface Mwabukusi.
Mimi nadhani jambo kubwa na la msingi tunapokuja mahakamani, au kwa nini watu wanatakiwa kuruhusiwa kuja mahakamani, hii ni mahakama ya wazi. Kwa hiyo tunaposema haki itendeke, ni pamoja na haki kuonekana inatendeka. Kwa hiyo ni vema kwamba wananchi wa kawaida wapewe nafasi ya kutosha kufika, kuhudhuria mahakamani na kuona kinachoendelea. Kama ni kumbi, udogo wa kumbi basi uzingatiwe, idadi ikifika inayotosheleza kwa haki basi tuishie hapo, lakini kusiwe na hali ambayo kunafanyika mbinu za kukwamisha bona fide public members wanaotaka kuja kusikiliza kesi hii kuzuiwa kuingia kwa ajili ya watu wengine labda kujaa na kuchukua zile nafasi.
Pamoja na malalamiko ya jana, leo kuna utofauti wowote tutarajie? Kuna jitihada zozote ambazo zimefanyika kwa ajili ya kulitatua tatizo hilo?
Kwa kweli mimi siwezi kuwa msemaji kwenye hilo kwa sababu nimekuja leo hapa mimi kama rais wa TLS, kwa sababu kama mnavyojua Tundu Lissu ni rais aliyetangulia wa TLS na ni mwanachama wakili mwenzangu. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye capacity hiyo. Kwa hiyo sitaki sana kuzungumzia kile kinachoendelea ndani, lakini ninachosema kikubwa ni kwamba utaratibu wa mahakama ya wazi, hii sio mahakama ya kijeshi, ni mahakama ya kiraia. Raia wana haki ya kufika mahakamani na kusikiliza kesi, na kama kumbi ni ndogo, basi wale wanaoweza kuingia ndani waingie kwa amani na wasikilize kwa amani, na kusiwe na viashiria vya law enforcers kama labda polisi au nani, mtu kujitutumua kufikiri yeye ana nafasi ya kipekee shauri linaposikilizwa. Mbele ya majaji wote ni sawa, unayeshtaki, unayeshtakiwa. Nguvu ya ushahidi ndio inayotakiwa iongoze maamuzi ya mahakama. Kwa hiyo swala la kuhudhuria mahakama na kufika mahakamani lichukuliwe kama haki kabisa ya msingi ya kikatiba ya kila raia. Wasibuguziwe, wasaidiwe kukaa kwa utulivu na kuelekezwa namna ya kutekeleza wajibu wao, ili mwisho wa siku kila mtu aone, kwa sababu hii ni kesi ya jamhuri dhidi ya Tundu Lissu. Jamhuri si ndio sisi wananchi? Kwa nini sasa tunawazuia wenye kesi yao wasiingie kusikiliza? Kwa hiyo tuache watu wasikilize, mahakama ifanye kazi yake.
Day 2 News.
We enlighten the dark side.